It is never too late with God. Martha anakuja anamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Martha, Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Anasema najua atafufuka siku ya mwisho. Kuna watu wamewekea Mungu masaa, wanasema Mungu anaweza akafanya wakati fulani. Yesu anamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Martha anasema najua atafufuka, lakini sio leo, ni ile wakati mwisho ambao utafika ndio ndugu yangu atafufuka. Ndio hivyo, kuna watu wanakuangalia wanasema hakuna mahali utaenda, kama ni kubarikiwa hautabarikiwa saa hii, na hii economy hakuna vile huyu mtu atatoboa. Kuna mtu amekuangalia anasema tunampangia masiku, huyu atarudi ushago, venye hana kazi na hii economy, maisha ya Nairobi itamshinda. But let me tell you something, usiwahi pangia mtu, kwa sababu maisha ya mtu hayako kwenye mikono ya watu, lakini maisha yako yako kwenye mikono ya Mungu. Anayepanga uzima wako na maisha yako ni Mungu. Nimeona watu ambao wanasema nikilia hautafanyikiwa. Endelea kulia sana, tafuta okra water, tafuta vitu vingine upate majimaji mengi kwa mwili. Lia sana, lakini machozi yako haitalaani mtu. Oh, mimi nikilia hautafanyikiwa. Lia. Nani alikwambia mafanikio yangu iko kwa machozi yako? Ingekuwa mafanikio yetu inakuwa kwa machozi ya watu, tungekuwa tunabembeleza sunililie basi. Ama hujanielewa? Mimi nikikukalia chini, wewe unijui. Nikikukalia chini. Pastor amesema tuko na damu ya Yesu. Usiwahi kuwa intimidated na maneno za watu. Mtu anakwambia mimi nikikukalia chini kaa sana. Niambie hata nikutengenezee kiti, nikutafutie kiti comfortable juu ni kama utakalia stool utachoka. Ndakutafutia kiti comfortable ukae sana unione, because I do not work with the timeline of people. Kuna mtu akikuona unapitia kama mateso anasema si nilikwambia mimi nikisema mtu hawezi fanyikiwa. It is only time. Ambia jirani yako, time answers all. Muda inajibigi kila kitu. Ninaweza kuwa ninalia saa hii, silii kwa sababu nilikukosea, silii kwa sababu wewe uko na roho mbaya na mimi, lakini ni wakati.